Yes, le plus combattable jamais abattu, Baruani Baru irascible, Jordan John Bonjos irascible, Muhenga. Bana, wengi wanazoea kuniita Muhenga, huwa jina la Muhenga walikuwa na sababu yake ambalo huenda bado wengi wenu wapenzi wasikilizaji wa Clever Flash TV bado hawajafahamu nini maana yake. Mwisho wa moto huwa ni majivu. Hivyo ndivyo wahenga wanavyozungumzia. Acha nikwambie kuwa mwisho wa mtu huwa panakuja kutokea athari zake. Ndio maana ya mwisho wa moto ni majivu. So leo kwenye Clever Flash TV nitakuwa naye msanii ambaye aimbi yeye huwa aigizi, ila bali anakuja na mambo ambayo ni ya slam. Atakuja kutueleza slam ni nini, tutakuja kufahamu maisha yake kawaida ambayo ni anaendelea kuyafanya katika slam. Tutakuja kuyafahamu yuko kwenye kundi gani na anaendelea kufanya maisha gani katika maisha yake. So tuko naye karibu hapa, huenda nikuombe tu wewe mpenzi wa Clever Flash TV uendelee kulike, kucomment pale pindi ambapo unaposubscribe unatuongezea sisi heshima, na wengi ambao ni wapenzi wako wewe wanaendelea kutufuatilia sisi kama wapenzi wako wa Clever Flash TV. Tunakuja kama na hivi. Mami, mambo vipi?
Poa sana mwanangu. Pia natoa salamu kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia yani.
Huenda mimi nakuwa na utaratibu wa kuanzia katika familia ya ule ambaye tunakuwa naye kwenye interview. Nilipendelea kufahamu wewe katika maisha sijui una prefere kuolewa lini au tayari umeshaolewa, umeshakuwa na mtoto au vipi?
Da. Kuhusu swali la kuolewa, kuwa na mtoto au no, kwanza kuhusu kuolewa sijapanga lini nataka niolewe mimi. Ila soon tu najua itafika maana niko mwanamke na sote tunatamani kuwa na familia.
Kabisa. Huenda wapenzi wasikilizaji watafuta kufahamu kuhusiana swala nzima la SLAMAREINE ni nani. Huenda uwaambie wapenzi watazamaji wa Clever Flash TV wafahamu kuwa wewe ni mpenzi wa kipi hasa. Unapendelea kipi? Wewe ni nani? Kwa ufupi uwaambie wapenzi wasikilizaji kuwa wewe ni nani hasa katika yale mambo ambayo unaendelea kuyafanya nje ya Slame, mambo ambayo unaendelea kuyapenda nje ya Slame, masuala ambayo kidogo wewe unaendelea kuyafanya nje ya Slame, wakufahamu wewe kwa ufupi ni nani. Karibu Mama SLAMAREINE.
Yeah, unajua swali nzito kadogo aisee.
Yes.
Nachokipenda kwanza, yani nje na Slame, huwa mi ni Mkristo.
Yes.
Alafu nampenda Mungu sana, napenda kujisikia kama niko free na Mungu wangu.
Yes.
Baada ya hapo napenda pia elimu. Maana unaona hata kama Slame ambayo naifanya inanibidi kuwa na elimu fulani hivi. Hivyo naipenda sana elimu, napenda sana mkifaransa wanasemaga kujicultiver.
Yes.
Yeah. Hivyo ni vitu ambavyo navipenda kwanza. Sitaongea mengi aisee.
Kabisa. So huenda Mama SLAMAREINE ni kitu ambacho huenda washabiki zako, mashabiki ambao ni mashabiki wa sanaa hapa jijini kwetu Uvira, wanaweza kuambia kuwa Slame mimi sisikiagi, sifuatiliagi kwa ajili inakuwa katika lugha ya Kifaransa sana. Watu kama na hao wanaweza kuwaambia kitu gani?
No, atakuwa afuatiliagi Slame. Mimi atakaniambia yeye ashikiagi Slame, atakuwa afuatiliagi Slame. Maana Watanzania wanafanya Slame. Kina Mrisho Mpoto, Wanacha, wanafanya Slame na katika lugha ya Kiswahili. Hata mimi nafanya pia Slame. Yeah, sisemi Kiswahili sana ila nachanga, nagusa pande zote yani.
Katika lugha pia ya Kifaransa unagusa, au sio?
Ya Kifaransa, Kiswahili nachanga. Kwa hiyo ukiniambia kama usikiagi Slame, ndakwambia kama ufuatiliagi Slame.
Pia nimesikia kuwa wewe ni mtangazaji miongoni wa watangazaji. Kwa ni kweli au sio?
Kawaida, sikote maike. Kote maike mwanangu.
Unagusa pia hapo, au sio?
Ya.
Hivi katika radio gani ambao kidogo unaendelea kufanya kazi hapa jijini Uvira, huenda waambie wapenzi wasikilizaji ili wakufahamu zaidi, maana wengi wanakusikia kwenye radio lakini hawajawahi kuona kwenye television. Huenda leo itakuwa ni first time kabisa kuona kwenye Clever Flash TV ambayo inaongozwa na ndugu yetu ambaye ni mheshimiwa Bwana Dhahabu Nyeusi. Huenda ni radio gani ambayo unaendelea kufanya kazi kwa sasa?
Radio ambayo natumika ni Uvira FM.
Wewe nadhani una mashoga au sio?
Kawaida.
Una mashoga wa kike au sio?
Ya.
Hao marafiki zako katika percent ya marafiki hivi wanawake au wanaume, unakuwa na percent ngapi ya marafiki wanawake au percent ngapi ya marafiki wanaume?
Wengi sana wanaume.
Wengi sana ni wanaume.
Ya, wengi sana wanaume.
Kama percent ngapi ya wanaume, percent ngapi ya wanawake?
Na nahisi labda inaweza kuwa 60 kwa wanaume na kama 40 kwa wanawake.
Yaani unawapa wanawake percent ndogo. Kwa nini unawapa wanawake percent ndogo wakati ndo jinsia yako ambayo unaendana nayo kwa sasa? Kwa nini unawapa percent kama na hiyo?
Yes, sio kama kujisifu, ila mi mwanamke mpambanaji.
Yes.
Na unajua wanawake wapambanaji wadogo sana. Hivyo mara nyingi sana ambapo naenda penye kazi ambazo natumika, nakutana sana na wanaume. Na nikikutana na wanaume, sa unaendaje kuongea na mtu ambaye yeye anakaa nyumbani tu, anakushauria nini sasa yani? No, ndo maana mara nyingi unanikuta niko na wanaume hivyo.
Utofauti gani uko kati ya sanaa zingine na hii sanaa ambayo ni ya slam? Unaweza kutupa utofauti gani?
Ya, kuhusu utofauti, unajua kwanza kila kitu kinakuwa na huwa kote tunatumikisha akili. Kote tunatumikisha akili, lakini na kila kitu unapaswa kujua na vizia nini hapa, nataka nimaanishe nini hapa. Hivyo katika slame tunavizia mara ukiangalia sasa kwenye undani wa slame.
Yes.
Undani wa slame wanaonesha unapaswa kuongelea ni huwa mara nyingi ni revolution.
Yes.
Ya revolution tunaongelea mara nyingi hali halisi ya kitu ambacho kinachopitikana duniani. Na hivyo ndo maana utakuta hata penye slame zangu naongelea sana hali halisi haswa ya nchi yetu, haswa nchi yetu sana. Na ndio specialite ya slame niseme hivyo. Na pia slame utofauti labda nikiingia huko upande wa mziki ndo kwa labda tunakuwa kama tunakaribiana haswa rap. Utofauti ni ule sisi tunafocus sana na maneno, wakati rap wanafocus na mziki. Yaani sisi sio wewe ndo unafuatilia melody, ila ni wewe mwenyewe ndo unajipa melody hapo melody, yani unajipatia melody kupitia maneno yako, hapo melody mziki inakusindikiza tu.
Yes. Bila kusahau ndugu yetu ambaye ni Kindu Seleman. Kindu Seleman ni mtu ambaye kidogo tunapaswa kumsupport sana na kuendelea kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa kumshukuru kwa swala nzima la kuendelea kidogo kusapoti wasanii wetu wa jijini Uvira. Ni kitu ambacho tumeigundua kuwa kwa Watanzania au nje ya Tanzania, nje ya hapa kwetu Uvira, ni watu ambao wanazoea kufanya slam kupitia lugha za huko kwao. Kama vile Tanzania wanafanya lugha ya Kiswahili, sijui Djibouti wanafanya lugha ya Kijibuti, Ethiopia wanafanya lugha yao huko, je sais pas Japan lugha yao. Sijui hapa Uvira wengi wamezoea kuwa slam inapatikana katika lugha ya Kifaransa. Sasa kuna watu ambao bado hawajasoma na mtu ambaye bado hajasoma katika lugha ya Kifaransa, sijui unaweza ukawashauri nini wale pindi ambapo wanaendelea kufuatilia slam lakini hawaipendi. Yaani wanakufuata kwa ajili wewe ni mlisoma naye, huenda wanafuata slam kwa ajili wewe ni mtu ambaye ulikuwa mkartie, ni mtu ambaye kidogo unakuwa na muonekano mzuri. Unaweza kuwaambia nini ili waendelee kupenda slam? Eske slam ni katika lugha ya Kifaransa tu au vipi?
Kusema kweli sio kama slam ni katika lugha ya Kifaransa seulement. Ila pia duniani kote wanapendelea kuifanya penye lugha ambayo iko international sana. Maana ni message ambayo hautaki iishie nafasi fulani, unataka iende mbali zaidi.
Yes.
Na hivyo mimi sioni umuhimu wowote, sababu mimi utaniambia kama nimfuatilie mfano Baruani na simpendagi, no, haina maana yoyote. Sababu tu ni jamangu. Na kwanza nakutana live mwanangu hapo unaniboaga sana yani. Ila nitataka tu kama wewe unafuata wakifuatilia undani ya vitu. Ya wewe na lengo kwenye hiki kitu natoa nini. Kama ni burudani, burudika. Kama ni message ambayo ipo ndani, jitahidi kabisa upate hiyo message. Yaani ni kupamba, unajua nafuata hiki kitu na lengo fulani. Sio Kifaransa tu ndio kinatumika penye lugha penye Islam, ila pia kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, chochote kile tu. Kama mziki, hata Lingala nikitaka nikijua naichana vizuri sana tu.
Yaani katika lugha yoyote ile ambayo unajisikia unaweza kufanya slam au sio?
Ni kama mziki tu. So hutaniambia kama wewe unajua Kiswahili lakini mziki unapaswa tu uimbe, sababu kama tuseme nini? Tuseme kama amapiano. No, tuseme Kizulu.
Yes.
Ngoma imepigwa Kizulu. So ndo naimba sasa Kizulu. No, sinaweza nikaimba hata Kiswahili. Ndio hivyo nao slam imefanyika huko Uingereza, ika trend sana Ufaransa, lakini pia nafanya Kiswahili.
Acha nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji kuendelea kusubscribe na kushare Clever Flash TV.
Bonjour. Je suis MLD, j'ai fait l'amitié avec la poésie, mais parce que c'est une femme. Je me suis mariée à un homme qui se nomme Slam.
Et parce que pour moi c'est un roi, je me suis nommée SLAMAREINE. Bon, je fais du peuple mon trône et vos acclamations ma couronne. Je fais du slam et non juste pour faire du plaisir, mais aussi pour passer des messages qui peuvent éclaircir. Je vous kiffe. Asante sana, nashukuru kundi zima la Clever Flash TV, pia kwa mwanangu Baruan Baru Irascible. Sijasawa aliyekuwa nyuma ya kamera alinifanya mimi nionekane dhahabu nyeusi. Je vous kiffe. Endelea kuambia msisahau ku share link, pia ku like, itakuwa muhimu sana. Comment hapo itakuwa kizazi sana,